Kufika hapo Wajir, gari ilikuwa oncoming ika lose control, asiku lose control, ilikuwa kwa high speed. Hiyo kona inavutaga gari ikakuja upande yetu. Dereva wetu akajaribu kuiondokea, akaiondokea kabisa, lakini unfortunately ikagonga ubavu ya gari yetu nyuma ya dereva, tukaanguka.
Sasa tukifika Murang'a, dereva alikuwa amevaa speed ya Nakons, akashindwa kudhibiti hiyo gari, ikagonga hii ingine. Sasa hapo ndio ikaingia kwa mto.
Gari ya Nakon ilikuwa ina overtake. Sasa ikaigongea na kando. Kuigonga sasa ikaramba chini, ikapindua miguu juu. Sasa tungeomba serikali kama hizo magari haina gavana iangaliwe mzuri.
Kwa matatu ya Murang'a Shuttle, the driver was not speeding. Driver wa Murang'a Shuttle hakuwa anakimbia sana, lakini kuna gari ilitoka pande ile pale kwa kona mahali kunaitwa Wajir, matatu ingine ika approach, ilikuwa speed kubwa sana.
Hii gari kampuni ya Nakon inaishingi kukimbia speed kubwa, hata tuseme mnatoka Mukuyu kwenda town, hiyo gari heri ikurushe kwa mtaro ipite.